Biblia inasema shetani aliwadanganya Adamu na Eva wakaanguka, si ndio manake? Darasa la Bwana, haleluya. Wanafunzi wa Yesu ame. Biblia inasema Adamu na Eva walidanganywa na shetani wakaanguka. Sawa. Biblia inasema pia shetani alianguka. Nani alimdanganya shetani? Nani aliyemdanganya shetani hata mpaka ikafika mahali akaachana na Mungu mzuri, akaachana na nafasi nzuri aliyopewa na Mungu? Jamani, ukiulizwa nani aliyewahi kuonja mema ya nchi na kuishi maisha ya kitajiri na kifahari, ni nani? Kipindi anaitwa nani? Kipindi anaitwa kwa jina gani? Lucifer, kerubi afunikae. Alikuwa anaitwa Lucifer, kerubi afunikae, aliyepakwa mafuta. Jamani, kilichomdanganya, ngoja mimi sasa nitoe jibu la pamoja. Kilichomdanganya shetani ni moyo wake. Ni nini? Mimi natafuta kilichomdanganya ni moyo wake. Moyo ndio uliomdanganya nani? Moyo ndio uliomdanganya nani? Ya kwamba mimi anajadili peke yake ya kwamba mimi na nina uwezo wa kwenda mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu nikawa kama Mungu nakaa pale. Akatengeneza picha, akatengeneza ndoto, akatengeneza maono kidogo tu, achukue process, hatua, sema na mimi na uwezo wa kukipandia kile kiti, nina uwezo. Wakati anasema ana uwezo, kumbe hakuwa peke yake, alikuwa kwenye discussion na malaika anaoongoza kwenye sifa. Unaambiwa theluthi ya malaika wakamkubali, akasema ndio mzee, inawezekana. Kilichomwangusha jamani, shetani ambaye alikuwa na fahari kubwa aliyopewa na Mungu, nafasi kubwa, cheo cha juu, cheo cha juu kabisa. Kilichomwangusha ni moyo. Ni nini? Hebu soma Yeremia 17:9 kwamba moyo ni hatari. Moyo unaweza kumwangusha mtu saa yeyote, dakika yeyote, haijalishi alikuwa juu, anaweza kadondoka akawa chini. Na wengi wamedondoka sana, wengi walikuwa juu, moyo uliwaangusha. Hebu soma.
Kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Rudia tena.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Sawa, inatosha. Jamani, mmeona eh? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa haya. Naomba tufanye discussion fupi. Moyo unawezaje kumdanganya mtu? Karibuni sana. Moyo unawezaje kumdanganya mtu? Moyo una ugonjwa, moyo huwa mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Je, moyo unawezaje kumdanganya mtu? Karibuni walimu, wachungaji wa kesho, manabii na mitume, karibuni. Moyo unawezaje kumdanganya mtu? Moyo wangu mimi mwenyewe unidanganye? Inawezekanaje? Moyo wangu mwenyewe unidanganye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moyo unaweza kumdanganya mtu kwa aina mbili.
Sawa.
Aina ya kwanza, ukakusaidia kujiinua wewe mwenyewe. Hauongei na mtu, lakini wewe mwenyewe ndani yako ukajiweka kwamba labda mimi nina uwezo sana na nini, yani ukajitofautisha na hauongei na watu.
Huo moyo,
Huo moyo unasemezana wewe na wewe mwenyewe huko ndani. Pili, moyo huo unaweza vile vile ukawa unawaza vitu vibaya, hata unawaza kumfanyia mtu kitu kibaya, lakini yule mtu ukikutana naye unamchekea na naona huyu kwangu ni mzuri. Lakini kumbe unatamani hata labda umuue, utaki hata kumuona. Lakini ni vitu vinakuwa viko ndani ya moyo, hakuna ambaye anavijua.
Hamna anayejua. Hamna anayejua kinachoendelea.
Hamna.
Amina. Sawa.
Isipokuwa Mungu tu.
Jamani, nimesikia pointi za mamangu hapo. Anasema moyo kweli kweli unaweza kanidanganya hata mimi mchungaji, hata mtu yeyote, si ndio? Kwamba alivyoongea mama akasema moyo huu, mtu mwingine anaweza kukaa kimya, ukamwona yuko kimya, hataki kushiriki na watu chochote, Yeye ndo yeye. Yeye ndo nini? Moyo umemdanga. Moyo umefanyaje? Lakini sasa moyo unaweza kumchukia mtu pasipo sababu. Umekudanganya, si ndio? Mwingine elezee, aongezee. Karibu, karibu, karibu. Moyo unawezaje kukudanganya? Mara hii naenda kule nyuma kwa baba ametulia sana na tembeza mic kule nyuma nisikie sauti zao wachangie. Jiandaeni, nitakuja na mic jamani huko.
Moyo unaweza kumdanganya mtu. Kwa mfano, najua leo ni siku ya ibada, alafu inafika mpaka saa 5 nafanya biashara. Moyo unakwambia umeshauza saa hizi, angalia biashara hii, wateja ndio wanakuja. Inafika ibada saa 10, si ndio? Inafika saa 8 nakwambia uza kidogo, subiri kidogo, biashara iendelee. Inafika saa 9 unajua muda kwenda sasa ni kujiandaa. Nakwambia wewe angalia wateja wote hao wanakuja, wateja wanaondoka. Usipouza leo, jana angalia ukuuza. Kwa hiyo moyo unakusemesha kwa kuonyesha madhaifu ambayo hayakufanyika, kwa sababu kwamba unajua usipofanya itashindikana. Kwa hiyo moyo hutumia njia hiyo kumdanganya mtu wakati mwingine.
Amina, amina. Jamani, watu wanazidi kuchangia. Moyo unawezaje kunidanganya? Moyo unawezaje kunidanganya? Chango mzuri. Karibu hapa. Ni moyo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Nakumbuka tumefundishwa lile somo la linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Amina.
Kwa hiyo moyo unaweza kumdanganya mtu kulingana na wewe umelisha moyo wako, umeulisha nini? Nini kimejaza ndani ya moyo wako? Kwa hiyo hicho kilichojaza ndicho ambacho kitakuwa kina muda wote kinakwambia. Nikisoma hiyo kwenye ile Marko 7 kuanzia mstari wa 14 hapa. Sema, natasoma sema, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyinyi nyote na kufahamu. Hakuna kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Ndio.
Mtu akiwa na masikio na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha makutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi na mengine yote.
Ndio
Kwa hiyo haya yote yaliyo maovu yatoka ndani yamtia mtu unajisi. Sasa kwa nini hivi vinamtia mtu unajisi? Ndiyo vitu ambavyo amevijaza ndani ya moyo wake. Kama utajaza kilicho chema, basi moyo nayo utakuwa unakupa kwa kile ambacho umekiweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tunarudi tena kule, unalisha nini moyo wako?
Na.
Unajua kwenye Biblia anaposema moyo, manake ni ufahamu. Tunazungumzia ufahamu, maana mtu usije akafikirie ni huu, ni ufahamu. Wewe ufahamu wako umeulisha nini? Kwa hiyo hicho ulichokilisha ndicho kitakuwa kinatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Makofi kwa katibu. Makofi ya watu wote kumshangilia Bwana. Jamani, tumekubali kwamba moyo unaweza kumdanganya mtu. Wangapi wamekubali kwamba moyo unaweza kumdanganya? Na jibu limetoka hapa kwa katibu kwamba moyo unakudanganya wewe au mimi kwa namna ya akiba nilionayo ndani. Kama na neno la Mungu kwa wingi, moyo huwezi kunidanganya. Kama nina akiba za duniani, matakataka na mataarifa mbalimbali ambayo sio neno la Mungu, moyo utaniangusha. Haleluya. Wangapi wanatamani kufanikiwa sana chini ya jua? Kinachoamua ni moyo wako uende juu au chini kwa jina la Bwana. Kinachoamua uende juu au chini ni moyo wako katika jina la Yesu. Kinachoamua mafanikio ya mtu ni moyo wake katika jina la Yesu. Kinachoamua uwe maskini siku zote ni moyo wako katika jina la Yesu. Moyo unaweza kubadilishwa. Moyo unaweza kubadilishwa, moyo ukaondolewa moyo mzuri ukapewa moyo mbaya. Hicho kitu kilitokea kwa Nebukadneza. Shetani anatumia hiyo hiyo aliyoifanya Mungu kwa Nebukadneza. Hata leo kuna watu walikuwa na mioyo mizuri wamebadilishiwa moyo, wamepewa moyo mbaya. Au mnanibishia? Kuna watu walikuwa na moyo mzuri, sema jamani, dada alikuwa na moyo mzuri jamani. Jamani, dada alikuwa na moyo, lakini siku hizi ana moyo mbaya.
Moyo unahamishika, moyo unabadilishika. Kwa hiyo kama utaishi kwenye neno la Mungu, shetani hawezi kukubadilisha moyo. Ukiishi kwenye matakataka na mambo ya duniani, moyo unabadilishwa. Haleluya. Mungu wetu alituumbia moyo mzuri. Mungu wetu alituumbia moyo mzuri wa kumcha, kumwabudu, kumtukuza na kubarikiwa kila saa. Mungu wetu alituumbia moyo mzuri, shamba zuri, bustani nzuri yenye mema yote katika jina la Yesu. Mungu alitaka tuishi kwenye moyo huu, moyo huu, moyo mmoja. Lakini baada ya uasi ikagawanyika mioyo miwili. Kuna moyo wa shetani, kuna moyo wa Mungu. Shetani alimbadilishia Adamu moyo. Adamu alivyoumbwa aliumbwa na moyo mzuri. Alipomsikiliza shetani akabadilishiwa moyo, akawa na moyo mwingine. Na ndivyo alivyoendelea kuwazaa na watoto wake. Watoto wakawa hawafanani tena na Mungu kama yeye alivyokuwa anafanana na Mungu. Watoto wakawa wanafanana na Adamu, akina Seti, akina nani, hawafanani tena na nani? Na Mungu. Nini kinazungumziwa pale? Ni moyo ulibadilika. Kwa moyo ni mdanganyifu. Tunarudi pale pale kwenye Yeremia 17:9, moyo ni mdanganyifu. Kwa jambo la kwanza la kushughulikia ukitaka uende mbele zaidi, ufike mahali ambako Mungu alikupangia, anza kudili na moyo wako mwenyewe. Haleluya. Wangapi wako tayari kuanza kudili na moyo? Daudi mwenyewe anasema, Baba, chunguza moyo wangu uone kama iko njia inayoleta majuto. Inayoleta nini? Inaleta nini? Kwa hiyo unaweza kukaa, kumbe moyo ndio unaokuchanganya moyo wako. Lakini ukiuruhusu moyo wa Mungu ambaye unaendana na neno lake, utaona takataka zinaondoka zenyewe, takataka zinaondoka, takataka zinaondoka, takataka zinaondoka kwa jina la Yesu. Magonjwa mengi hayataondoka kwa mtu mpaka utengeneze moyo wake. Sasa moyo ni makao ya nani? Moyo ni makao makuu ya Mungu Baba aliyetuumba. Lakini moyo huo huo unaweza kugeuka kuwa makao makuu, ikulu ya shetani. Inategemea na wewe ulivyojiseti na Mungu. Kwa hiyo kusali kwenye kanisa zuri ni jambo lingine. Moyo wako ndio kanisa. Moyo wako ndio nyumba ya Mungu. Mungu akitaka kuingia kwako kuletea baraka huwa anachunguza moyo. Kwa hiyo ndio maana anasema heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Kama una taarifa mbaya umezijaza kwenye moyo, Mungu aweze kuingia kwako akupe baraka unazoziomba. Mungu anataka moyo wako uandae kila saa, uwe unang'aa, umepulizia perfume nzuri, una harufu nzuri, ndio Mungu aingie akupe unachokiombaga siku zote. Tengeneza moyo jioni ya leo ili uanze kumwona Mungu katika jina la Yesu Kristo.